Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 23 mwaka 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tunaanza kuangazia Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara raundi ya 8, ambapo kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya KMC dhidi ya Yanga Jumapili hii, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wamekutana kikao cha dharura kuweka mikakati itakayowezesha klabu yao kupata alama 3 katika michezo yote ya kanda ya Ziwa. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Ni kikao cha wajumbe wa matawi 9 ya wanachama wa klabu ya Yanga jijini Mwanza.
Tunapanga mikakati
Mipango ni namna ya kuipokea klabu inayotarajiwa kuwasili Jumamosi hii kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC ya jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo napenda mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga matawi yote mkoa wa Mwanza tujiandae kwa ajili ya mapokezi hayo yatakayoanza saa 12:30 katika uwanja wa Airport Mwanza. Na kwa sababu tumejipanga, tunataka kuonyesha uungwana wa watu wa kanda ya Ziwa juu ya kuwapokea wageni.
Saleh Akida ni mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoani hapa, anasema raha ya shughuli ni mwenye mwali kucheza na mwaliwe. Hamasa inatolewa kwa wana Yanga kujitokeza kwenye mapokezi.
Kesho tunataka tufike kwa wingi kwa sababu moja ya hamasa na kuwafanya wale waonekane wana deni kwetu basi ni kuonyesha mapokezi yaliyo mazuri. Na imani Mwanza huwa tunavunja rekodi, lakini kesho tutaivunja rekodi yetu tulioiweka mwaka jana.
Jumapili waamke asubuhi na mapema akakate tiketi yake. Tiketi itauzwa shilingi 5,000, tiketi ya mzunguko. Amke mapema na asubuhi awai uwanjani.
Aidha, licha ya kuwatoa hofu wanachama na mashabiki wa klabu nje ya Mwanza, wamewahakikishia alama 9 kwenye michezo yote ya timu yao kwenye kanda ya Ziwa.
Sisi tumeamua kuungana kwa pamoja matawi yote ya Yanga Mwanza, nguvu moja, kwa sababu ya kutafuta ushindi wa pointi 9 kanda ya Ziwa.
Tushajipanga kwa mshamsha za ushindi, tunajua hatuwezi kufeli.
Yes, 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 yes.
Kikosi cha timu ya Yanga kinatarajiwa kuwasili Jumamosi hii tayari kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya vijana wa Kinondoni KMC waliowasili tangu Alhamisi jijini hapa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba amesema kuwa wanaendelea kufanya kila linalowezekana kuinasua timu mkiani mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wandiba amesema hayo baada ya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, wakijiandaa na mchezo wa VPL dhidi ya Kagera Sugar. Nicholas Makngaiza na taarifa kamili.
Mbeya City baada ya kuwasili mjini Bukoba jana usiku, sasa wanaotumia uwanja wa Kaitaba kwa lengo la kufanya mazoezi, na itakumbukwa kwamba timu hizi mbili, Kagera Sugar lakini pia Mbeya City, zipo chini ya mstari mwekundu na sasa zinafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba zinajinasua katika kushuka daraja.
Sisi kwa ujumla tunajua, tunatambua kwamba tuko kwenye mstari wa mwisho, lakini kikubwa ni kwamba tunaamini katika kupitia mechi yetu ya kesho. Naamini kwamba ni mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu sana, tunaichukulia kwa umuhimu mkubwa kwa sababu ni mechi ambayo naamini itatutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mapungufu yapo, lakini sisi tunachokifanya ni kuanzia pale ambapo alipoishia mwalimu na kuongezea, na hatuwezi kutoka sana kwenye falsafa ya mwalimu kwa sababu hatujapata muda wa kutrain.
Naam, ni mwalimu wa Mbeya City ambaye sasa amechukua mikoba ya mwalimu mtangulizi wake na amekwisha kutueleza kwamba amebaini mambo kadha wa kadha ambayo sasa wanayafanyia kazi na matarajio yao, kwa sababu wamekuwa mara kwa mara wakishinda Kagera Sugar katika uwanja wao wa Kaitaba, wanafikiri kwamba hata kesho watafanya vile vile. Kwa upande wake mwalimu Mecky Maxime amekuwa akitumia uwanja huu kila siku kufanya mazoezi, ukiondoa leo, kuona kwamba watafanya jitihada za namna gani kujinasua katika nafasi walionayo sasa. Itakumbukwa sana kwamba wapo katika nafasi ya mwisho, hivyo wanapambana kwa namna yoyote kuona ni namna gani wataweza kujinusuru katika nafasi hiyo, wakitumia lango la Kagera Sugar ambayo mara zote au mara nyingi wakiwa hapa Bukoba huwa wanaishinda Kagera Sugar. Kutoka hapa Kaitaba, Nicolaus Makngaiza.
Kocha msaidizi wa Gwambina FC Athmani Bilali amesema kuwa kikosi chake kiko imara na tayari kukabiliana na wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Tuna siku kama mbili tatu tupo Tanga, tumefanya mazoezi kama siku tatu na tumejiandaa vizuri na tumejipanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Coast.
Kupata matokeo pointi tatu muhimu. Kwanza sana pia ninawapongeza kwanza TFF pamoja na kamati ya waamuzi kabisa. Sasa hivi ligi ya Tanzania inakwenda vizuri. Haina nyumbani wala ugenini. Kwa hiyo kama umejipanga vizuri na una uwezo mzuri wa kushinda, unashinda. Mimi nasema timu yetu.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi hii dhidi ya wenyeji Ihefu FC, timu ya Namungo FC kutoka mkoani Lindi imetahadharisha kuwa wamejiandaa kikamilifu kuhakikisha wanaondoka na alama tatu. Namungo wamewasili mkoani Mbeya tayari kuwakabili wenyeji wao Ihefu FC, mchezo utakaochezwa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine.
Kubwa zaidi tunajiandaa na mechi yetu ya ligi dhidi ya Ihefu kesho. Ni mechi ngumu, lakini tumejiandaa ili tupate pointi tatu. Kwa hiyo tukifuata maelekezo ya mwalimu, naamini mechi inaweza ikawa rahisi kwetu.
Kwenye soka tatizo namba moja ni kumwandarate mpinzani. Hilo jambo alipo kabisa. Sio tu ukicheza na timu yenzako ya ligi kuu, hata ucheze na timu iko ligi ya mkoa. Kitu cha kwanza ni kumpa heshima yake mpinzani. They are doing preparation ambayo sisi hatuijui wanafanyeje, lakini sisi tunakwenda kuwakabili kesho, kwenda kutafuta alama zote tatu.
Hatimaye klabu ya Dodoma Jiji FC imechagua kutumia uwanja wa Samora uliopo mkoani Iringa kwa kipindi ambacho uwanja wa Jamhuri Dodoma umefungiwa kupisha shughuli za kichama na kitaifa. Katibu mkuu wa timu hiyo Fortunatus John amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kuridhishwa na ubora wa sehemu ya kuchezea, huku kocha Mbwana Makata akisema mabadiliko ya uwanja hayawezi kuwa kikwazo kwao.
Kimsingi ni kweli kama ambavyo umesikia, tumekutana na changamoto ya uwanja wetu wa nyumbani kwa maana Jamhuri Dodoma umefungwa kwa ajili ya shughuli za kitaifa. Kwa hiyo ni changamoto kwetu kama klabu, kwa sababu kila klabu inafanya jitihada kubwa kutumia uwanja wake wa nyumbani kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Lakini jana tulikuwa na kikao cha management, tumekubaliana kwamba mchezo huu tutakwenda kucheza katika uwanja wa kumbukumbu ya Samora pale Manispaa Iringa. Ni matumaini yetu kuwa mchezo huu tu ndio tunaweza kwenda away, kwa sababu baada ya hapo tutakuwa na mchezo mwingine ugenini kwenda dhidi ya Namungo, lakini baadaye dhidi ya Azam, baadaye ligi inasimama kidogo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mpaka ligi itakaporejea tena uwanja wa Jamhuri utakuwa uko vizuri kwa ajili ya matumizi yetu.
Ni kweli uwanja wa nyumbani tumeuzoea, na ukitaka kuangalia msimu mzima unakwenda huu wa pili hatujawahi kufungwa uwanjani kwenye uwanja wetu wa Jamhuri. Kilichobaki ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia, namna gani tunakwenda Samora tutumie kama uwanja wetu wa nyumbani na kisha tunapata pointi tatu muhimu. Na ninachoshukuru sasa hivi timu yangu imeshaanza kuzoea mazingira ya mechi za away, na ukitaka kuangalia tumeweza kucheza michezo minne ya away, tumeweza kufungwa moja, lakini moja tumeshinda na mbili tumeweza kutoa draw na kwenye viwanja vigumu.
Kufuatia timu ya Dodoma Jiji na JKT Tanzania kuhamishia michezo yao ya ligi kuu katika uwanja Samora mkoani Iringa, mashabiki wa soka mkoa wa Iringa wamezikaribisha timu hizo na kuahidi kuzishangilia kipindi chote zitakazokuwepo mkoani humo.
Mashabiki wa soka mkoa wa Iringa wameahidi kuzipokea timu za JKT Tanzania na Dodoma Jiji FC ili ziweze kufanya vizuri, na kuja kwa timu hizo zitaleta chachu za kiuchumi hasa kwa wajasiriamali wanaozunguka uwanja wa Samora.
Tulikuwa tumemisi sana zile mbwembwe za ligi kuu kwa sababu tulipoteza timu yetu ya Lipuli, ilishuka daraja. Kwa hiyo kwa sasa hivi nahisi mambo mengi yatakuwa tena yanakuja yanachangamka, biashara zitaenda, mzunguko utakuwepo.
Kwanza tunaangalia tunapata burudani, lakini fursa za kiuchumi zinaongezeka kwa kina mama ambao wanakaa jirani na maeneo ya uwanja.
Ikija JKT na hiyo timu nyingine hapa kidogo.
Bondia wa kimataifa kutoka Thailand Sirimongkon anatarajia kuwasili kesho mchana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya pambano la kimataifa la uzito wa kati kati yake na Mtanzania Twaha Kiduku litakalofanyika Oktoba 30 kwenye ukumbi wa PTA.
Asante sana na shukrani sana kwa Azam TV, Azam Media. Mpaka hii leo tunavyozungumza hapa ni kwamba maandalizi yote yamekamilika, mabondia wote wako katika afya nzuri, na bondia ambaye anacheza pambano kuu Sirimongkon from Thailand tayari ameshapanda ndege na yuko njiani anakuja Tanzania, na tunatarajia kwamba Kesho saa 8 mchana atakuwa kashafika Tanzania. Nikisema maandalizi yamekamilika na maana ya kwamba kesho bondia Sirimongkong kutoka Thailand anakuja, tutampokea. Baada ya tukimpokea anakwenda kupumzika katika hoteli ya D-Mag Hotel Kinondoni. Siku ya Jumamosi atapumzika na Jumapili. Jumatatu kwa mara ya kwanza mabondia wote ambao wanacheza katika pambano hilo, kuanzia Sirimongkong, Twaha Kiduku, Mchumia Tumbo, Jongo Jongo, Maono Ali, Sinkala na kuna mwanadada kutoka Malawi Ruth Chisale atacheza na Sijali. Pia kutakuwa na pambano jingine ambalo hili pambano ni halitabiriki kati ya bondia Ibrahim Tamba atacheza na Misumari kutoka Morogoro. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mabondia hao wote watakutana uso kwa uso. Na hii siku ya kukutana uso kwa uso watakutana katika ile sehemu inaitwa Mahakama ya Ndizi Manzese. Pale Watanzania wote watapata nafasi ya kumuona bondia bingwa wa dunia, bondia bingwa wa dunia Sirimongkong kwa mara ya kwanza ataonekana kwa Watanzania na kwa wapenzi wa boksi.
Kuelekea pambano hilo, Twaha Kiduku na Juma Misumari ambaye atapigana pambano la utangulizi wamezungumzia maandalizi yao waliyofanya mpaka sasa sambamba na walimu wao.
3, 4.
Nimefika katika moja ya gym hapa mjini Morogoro ambayo inaitwa Lambada Gym na kuzungumza na Twaha Kiduku ambaye anafanyia mazoezi yake kwa sasa, huku kocha wake Power Iranda naye pia akielezea namna ambavyo ameuandaa bondia wake.
Naendelea vizuri na mazoezi na chini ya usimamizi wangu walimu wangu Simon Ponela na Power Iranda Jole Tanzania, kiukweli wanipa motisha na nitia moyo katika mazoezi. Mimi naambia tu siku hiyo waje kuona shosho, yani Marco Dinta, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho ize.
Na imani kwamba Mthailand hapa amekuja kutuletea mkanda, sio kama amekuja yeye kushinda, hapana. Kazi tuliyoifanya ni nzuri na bondia nimemjenga kisaikolojia, kiphysically, technically, bondia yuko fiti.
Lakini pia siku hiyo hiyo Juma Misumari naye atapanda ulingoni, naye anazungumzia maandalizi yake, huku kocha wake Boma Kirangi naye akizungumza.
Mpinzani wangu yeye asubiri tu aone kitu gani kitakacho namna gani. Mwenzie kama ile ilikopo mvua ile mwenzie lashalasha imempitia hii mvua inamnyeshea.
Lakini kikubwa alomuona Misumari mechi iliyopita na Maokola, basi Misumari sio yule, kwa sababu mimi kila mechi nakuja na mfumo mpya. Sasa hivi tuna kinye kinye kisongo, kwa hiyo ni tekniki mpya kabisa ambayo watu wengi tawashangaza, na shida yetu kubwa kuitangazia dunia kuwa ngumi ziko Morogoro.
Lambada Gym imejipanga vizuri katika swala zima la kuwezesha wanamichezo wote na michezo mbalimbali. Kwa mfano, watu wa boxing, watu wa karate, watu wa mpira.
Robert Wayne, Azam Sports, Morogoro.
Oktoba 30 hiyo, ukumbi wa PTA Sabasaba Dar es Salaam, damu itamwagika kuelekea mashindano ya kimataifa ya mchezo wa karate yanayosimamiwa na chama cha karate duniani huko jijini Japan. Wachezaji wa mchezo huo kutoka mkoani Morogoro, Morogoro Shotokan Karate, wameanza kujifua ili kuweza kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika kwa njia ya mtandao kwa kutuma video za mapigano yanayotakiwa kufanyika katika mchezo huo.
Tuko hapa Morogoro na tupo katika hii jimu ya Lambada hapa Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya kimataifa ambayo yanaandaliwa na kusimamiwa katika makao makuu ya karate nchini Japan. Katika mashindano haya kwanza nahitaji weledi, na kwa sisi renki za juu ni kuonyesha umahiri.
Tukija katika mchezo wa karate, wamenikumbusha mkanda wangu mweusi ambao siku nyingi sijautumia. Ligi ya taifa ya mpira wa kikapu imeendelea tena hii leo katika hatua ya robo finali ya timu ya Kurasini ikitinga nusu finali kwa kuwafunga timu ya Savio, ambapo kocha mkuu wa kikosi hicho Evarist Mapunda akitupia lawama kwa waamuzi wa mchezo huo.
Siri ya ushindi wetu sisi ni kuwa pamoja. We play as a team. We play as a team. Tume manage kuifanya timu yetu kucheza kwa pamoja. Hakuna individual game. We play as a team. Tuna malengo ya kwenda mbali. Ni timu ambayo tumeassemble wachezaji kutoka timu nyingi na wana uwezo wa kucompete.
Marefari wajirekebishe.
Yaani huo ndo ushauri tu wa kwangu. Na hii hapa tunaiona hapa leo tunaanza kucheza, lakini tunaenda kwenye Taifa Cup, Super Cup, sijui Taifa Cup nini huko Dodoma, tunaenda CRDB Taifa Cup. Yatakuja zaidi ya haya. Yatatokea zaidi ya haya, na nathibitisha hivyo, na haya ndio ataanza kudiscourage hata wadhamini, na tunabaki hivi kwa uchezeshaji huu. Ndio maana hatupati wadhamini, tutabaki tunalalamika tu kila siku. Hakuna mtu ambaye anayetaka kuja kuweka pesa zake kwenye maudhi kama hivi.
Malalamiko ni ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu ukitaka kuona malalamiko ambayo ni ya msingi ni yale ambayo unatoka mchezo unaanza, lakini baada ya timu ishafika, imebaki sekunde, imebaki dakika moja, dakika mbili, ndio malalamiko yanakuja. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu anakuwa ni mwamba ngoma.
Basketball hiyo, na mchezo wa basketball ni mchezo wa mablazamen mabisho hivi, wale ambao enza utoto chai mkate bila blubendi hawanywi chai. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.